Msichana alikuwa peke yake nyumbani akijiandaa kulala. Ghafla kelele kubwa zikasikika kutoka nyumba jirani. Akiwa amekasirika, alitoka na kugonga mlango wa jirani moja kwa moja. Alipokuwa karibu kumfokea, macho yake yakakutana na mwanaume mwenye sura ya kuvutia. Msichana akamkumbusha asimvurugie usingizi. Mwanaume akaeleza kuwa anafanya kazi mchana, hivyo hulazimika kufanya mazoezi ya gitaa usiku, kisha akaomba radhi kwa unyenyekevu. Msichana alipogeuka kuondoka, mwanaume akamzuia na kumpa kipande cha keki. Akitazama uso wake wa kuvutia, msichana akakubali. Aliporudi nyumbani, alionja keki mara moja huku akimkumbuka mwanaume huyo. Alijikuta akiwa na furaha. Siku iliyofuata mwanaume akagonga mlango wake. Akasema upepo ulikuwa mkali usiku uliopita na nguo za msichana zilipeperushwa hadi kwenye roshani yake, hivyo akazifua na kumrudishia. Msichana alipofungua akagundua ni nguo zake za ndani. Akifikiria kuwa mwanaume huyo ndiye aliyefua, akaingiwa na aibu na kuzitupa haraka. Baadaye walikutana tena njiani. Mwanaume akagundua msichana ni mwanasheria alipomsikia akiongea kuhusu kazi. Akauliza jina lake, lakini msichana akasema hawana haja ya kufahamiana sana, kwani ni majirani tu. Jambo hilo likamchanganya mwanaume. Kazini, msichana akapigiwa simu na mama yake akimtaka aende kukutana na mteja kwenye duka la kahawa. Alipofika akagundua kumbe mama yake alipanga iwe ni miadi ya kumuozesha. Msichana akakataa na kusema hana mpango wa kuolewa. Wakati huo mwanaume yule yule akajitokeza, kumbe anafanya kazi kwenye duka hilo la kahawa. Alipoona msichana anaonekana kudhalilishwa, alijifanya anapiga deki na kumfanya yule mwanaume mwingine aanguke. Kisha akamwonyesha alama ya tahadhari. Msichana akacheka bila kujizuia. Hatimaye mwanaume akamwangalia kwa tabasamu. Msichana akahisi moyoni kuwa huenda mapenzi mapya yalikuwa yanaanza kati yao.